Fresh.
Okay, so tukianza na habari ya kwanza, tupo na NEDY Music, Fine Boy, Mpemba mmoja. And hivi karibuni NEDY Music, ameachia kazi yake inaitwa Yeye. Ukisikiliza hii ngoma kwa makini kabisa, unaweza ukahisi labda ni msanii kutoka Nigeria kutokana na miondoko na alivyopita huko kwenye hiyo ngoma. And also kitu ambacho kime draw attention sana kutoka kwa mashabiki zake katika hii project yake. Sababu ni zipi ambazo umeamua kupinduka hivi rafiki yangu?
Mapokezi mazuri. Mi kuna aina zangu za kuangalia muziki wangu, target ambazo nimeziweka zimefikaje, and so far mpaka sasa hivi ndani ya Tanzania nasikia ngoma yangu ikipigwa ikipata airtime kwenye radio tofauti na TV tofauti ikiwemo Wasafi. And kwenye upande wa nje pia kama kawaida tunasikia huko, sometimes napokea kutoka Zambia, Kenya pia, obviously Ghana, lakini pia hata kwenye playlist za Afrima. Katika Friday iliyopita playlist ya Afrima ya Friday yeye ilikuwa wimbo kutokea East Africa. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani unaenda, lakini hata nikiwaga nyumbani sometimes nina tabia natakaga kusikia akipita mabajaji, bodaboda nje, ngoma inalia, lakini napata nafasi ya kuona sometimes inapita bodaboda unaisikia ngoma inalia. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri ambayo yanapelekea kuona mapokezi ni mazuri pia. Yeah.
Tuweze kusema una muda mrefu sana. Sasa tuweze kusema sasa hivi Nedy ni underground, lakini no. Una muda mrefu tayari upo kwenye game na unafanya kazi nzuri. Tunaona uwekezaji wako, video kali, una produce audio kali na vitu vingine kama hivyo. Kuna namna unahisi bado hujapata nguvu ya kutosha ama support ya kutosha kutoka kwa mashabiki kibongo bongo?
Nafikiri mi love wanayonionyesha ni nzuri na inatakiwa tu kuendelea, kwa sababu hii nikijiongelea kimimi for almost 6 years kwenda 7 years mpaka leo hii niko hapa, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo nisipo appreciate love ambayo ananionyesha na support, nitakuwa mpumbavu sasa. Ushanielewa? Kwa hiyo love ambayo ananionyesha na support ndio inanifanya niko hapa kulingana na hata kazi zangu ambazo nazifanya. Kwa hiyo so far so good, mashabiki wanaendelea kunisupport, wanaonyesha love. Ni kitu pekee ambacho nakiomba na waendelee kukionyesha kwangu kila siku.
Lakini vile vile NEDY Music amezungumza na walimwengu ambao wanamfananisha na generation ya sasa hivi. Kwa mfano wasanii kama Platform, Dayo, Ronze na wengine wengi ambao sasa hivi ndo generation inayochipukia.
Hao wote ni watoto wadogo ambao ni wadogo kwangu na hawawezi hata ukiangalia generation. Mimi na appreciate, unajua vijana wote ambao wamekuja sasa hivi.
Na Lord Music
Wote hao, na nafikiri wao wenyewe wanajua kwamba mi sio generation yao. Yaani mi sio generation ya mwaka mmoja, miaka miwili ama mitatu iliyopita. Mi ni miaka 6 iliyopita. 2015.
tunaulizia kazi, lakini kazi zao wana moto,
I appreciate that. Na nawapa hongera sana na nawaambia waendelee kupambana kwa sababu wanachokifanya ni kizuri na muungano ambao wako nao ni mzuri. Mimi napataga nafasi ya kuzungumza na vijana. For example, Platform ni kama mdogo wangu, Dayo ni mdogo wangu pia. Kwa hiyo hata nikikutanaga nao naambia endelea kukaza, pambania kombe, nafasi bado zipo, unachokifanya ni kizuri. Na hata wao ni mashahidi ukiwauliza. Kwa mimi napenda wanachokifanya, lakini ni wadogo kwangu sana.
bado hawajafikia uwezo wa Nedy,
Sio kufikia uwezo, yani vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusivitengenezee mazingira ya watu kuongea tofauti. Yani ni sasa na kutaka tu ili watu waongee vibaya, lakini ni vitu ambavyo havifanani, yani ni watu wawili tofauti.
sio level zako.
Ila bwana, katika pitapita zetu kwenye page ya Instagram ya bwana Fine Boy NEDY Music, tukakutana na post ambayo imeleta utata kidogo. Post aliyomweka Malkia Karen na kuandika caption iliyosema Juma Karim, kikopa jekundu, I love you Karen, ikamalizika na kopa jekundu. Sasa mambo mengi sana yanazungumzwa na inasemekana pengine kuna zaidi ya urafiki baina yenu wawili. Wengine wanaenda mbali zaidi na kuhisi au Nedy ndo baba mtoto.
Yeah, kwa sababu kwanza moja umesema ni mzuri, mpaka unamwona mtu ni mzuri na maana ni kitu kizuri, hamna asotaka kitu kizuri. And hakuna hayo unayotaka kuyaongea ya mtoto wala ya nini. Mimi nimeonyesha love ambayo kila mmoja anaweza kuonyesha kwa nafasi yake, kwa hisia zake. That's why nikakwambia mtu hakatazwi kuonyesha hisia kwa kile ambacho anaona anataka kukizungumza.
And mimi niliwatakia watu Ijumaa karimu na nilisema nampenda kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, tunaongea mambo mengi, ni rafiki yangu mzuri. Kwa hiyo kukueleza kwake yeye ni kitu kizuri pia. Yeah.
Ni rafiki.
Ni rafiki yangu.
Semaga hivyo hivyo marafiki nyinyi.
Kwani kuna ubaya mtu kuwa na rafiki yake?
Sio ubaya.
Wewe una marafiki wangapi wanawake?
Mimi nina marafiki wengi tu. Lakini kumposti kuandika I love you kidogo kuna kwa utata.
Sasa kumwambia mtu nakupenda ni neno gumu kweli?
Uko kwenye mahusiano wewe?
Yaani
Girlfriend wako alivyoona ile umempost Malkia Karen alafu Malkia Ijumaa Karimu I love you.
sasa wewe unayajuaje hayo?
Girlfriend wako yeye alichukuliaje?
Mimi nishaonyesha upendo na upendo utaendelea kuonyeshwa. Yeah.
Nedy Music, fine boy,
And I'm problem from Tanzania, Mpemba mmoja.
handsome boy, Pemba naye wadatisha dada zetu mjini.
Wala mshikaji wake Bob Junior. Bora hivi wewe.
Bwana, chochote bwana cha kuzungumza na mashabiki tumalizie ndugu yangu.
Kitu pekee ambacho naweza kuambia yeye ipo kwenye platform zote, waendelee kustream, lakini pia kazi mpya zinakuja kutoka kwangu, wawe karibu na mitandao yangu ya kijamii. It's an Problem, Nedy Music Fine from Tanzania, Mpemba mmoja, tunawapenda sana. Asanteni sana kwa upendo.
Refresh.